Umeumba vitu vyote kwa njia ya mwanao na umefanya awe jiwe imara la msingi wa ufalme wako. Kwa hekima yako ukubali kwamba kazi tuliyoianza kwa ajili ya ujenzi wa nyumba hii kwa sifa yako na ustawi wetu iendelee kwa siku mpaka ikamilike. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikae katika nyumba hii na wote watakaojibidisha kufanya biashara hapa kuikamilisha kazi ya kufanya kazi kama wanadamu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Baba kwa maji haya ya baraka. Baba kwa maji haya ya baraka.
Haya, waumini wananyunyiziwa sasa maji ya baraka. Baba, karibu.
Uninyunyizie maji Bwana, Bwana wangu, uninyunyizie maji Bwana wangu, nitakase. Uninyunyizie maji Bwana, Bwana wangu, Bwana, uninyunyizie maji Bwana wangu, nitakase. Maji haya ya baraka yanisaidie ima, yanioshe moyo wangu niwe kama theluji. Uninyunyizie maji Bwana, Bwana wangu,
Basi nipende kuwashukuru waumini wote kwa
Kwa ushirikiano tulioonyesha katika ujenzi huu.
huu wa frame
Basi tuendelee
na ushirikiano huu.
katika kazi zingine za kujenga parokia yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Sasa karibu.
Tumsifu Yesu Kristu. Kwa upendo wa Kristu. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii tuliyofikia. Kwa hiyo tunamwambia Mungu asante. Tunaendelea kuomba neema na baraka kwa ajili ya ujenzi ambao unazidi kuendelea. Tumsifu Yesu Kristu.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi na mimi pia kwa niaba ya kamati tendaji naomba niseme asanteni sana. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ili tuweze kukamilisha vizuri jengo letu hili. Ni hatua moja, kwa hiyo hatua hii ianzishe hatua nyingine. Mbarikiwe wote. Naomba nirudishe nafasi hii sasa kwa mapadri. Father Idili, una chochote labda? Karibu.
Kristo.
Tunapoendelea kumshukuru Mungu, basi hili jengo ni zuri na ni alama katika kitongoji hiki au mtaa huu kwamba kanisa Katoliki lipo. Kumbe tunapaswa kujivunia, na tunapomshukuru Mungu basi tuendelee na maono tulionayo katika sehemu nyingine iliyobaki. Kanisa la leo sio la kukaa tunakusali salamu Maria, hiyo sawa, ni mojawapo, lakini uchumi na maendeleo ni sehemu mojawapo ya kanisa linaloweza kujitegemea. Kumbe tuendelee kumwomba Mungu atupatie nguvu kuweza kukamilisha haya yote kwa sifa na utukufu wake.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nipende kuwashukuru sana kamati ya ushauri wa mgodi wetu ambao kila mara tunapokuwa tunapata pato huwa wanashauri tufanye nini. Nawashukuru kwa ushauri wao kwamba pesa tunayoipata kidogo walau tusimalize kwa kula tu, tuonyeshe kitu cha kudumu, hata sisi tukiondoka watu fulani wajue kwamba tulikuwa tukifanya kazi. Naomba tuwapongeze kamati hiyo kwanza kabisa, na pia niwashukuru kamati tendaji ya parokia ambayo tumekuwa bega kwa bega katika ujenzi huu na kuhakikisha kwamba tumefikia hapa. Naomba tuwapongeze nao. Niwashukuru pia kamati ya ujenzi ambao hawakuwa nyuma katika kushirikiana nasi katika kuhakikisha kwamba jengo linanawiri na kufikia hatua kama mnayoiona. Naomba tuwapongeze nao. Tuwashukuru WAWATA ambao kwa kuungana na halmashauri walei walilitoa pia wazo hilo kwamba kama parokia tunaanza kujenga na wenyewe wawe na vibanda. WAWATA watakuwa na vibanda vyao humu na halmashauri ya walei watakuwa na vibanda vyao humu. Wametoa gharama hizo na halmashauri ya walei wamechangia gharama. Tuseme tu jengo hili na vibanda 14.